Katika maisha ya kidunia isifike hatua mwanadamu akawa kibri katika maisha haya. Kipindi cha nyuma iliwahi kutokea kisa cha bwana mmoja, yeye alipata kufiwa na mbwa wake. Ani mbwa kafa, yeye akasema amefiwa na mbwa. Basi akaandaa shughuli kama vile ambavyo watu wanavyoandaa mtu akishakufa. Kuna baadhi ya watu ile taarifa wakaipata, wakaenda kusema sehemu ambapo inahitajika waseme. Wakafika hatua wakapeleka kesi yao huko. Yule bwana akatoka, alipotoka huko akaenda kule, lengo lake kwenda kutoa adhabu kwa yule ambaye anafanya jambo la kihuni namna hiyo. Kafika pale, yule bwana alikuwa ni tajiri, pesa tena. Yule ambaye kaenda kufatwa kwa ajili ya kwenda kuliangalia jambo na kulizuia, kaja pale na hasira kubwa kweli kweli. Bwana akamtuliza, akamwambia sikiliza bwana, tukae pembeni tuongee. Anamwambia hakika huyu mbwa kabla hajafa alinipa wasia. La kwanza ile kwanza. Yaani mbwa kabla kufa alimpa wasia. Sasa ujiulize, mbwa huwa anaongea na mwanadamu akamwelewa lugha ya mbwa? Lakini anatengeneza mazingira sasa. Huyo mbwa kabla ya kufa alinihusia. Kanihusia nini? Kwamba nikifa niandae maziko yake. Lakini hata yule kiongozi wa eneo letu hili pia nimpatie pesa, na akataja kwa kiwango cha milioni 1. Yule bwana ambaye kafatwa kwa ajili ya kwenda kuliangalia jambo na kwenda kulizuia, akamuuliza marehemu kasemaje? Yaani pia naye kakubali kwamba eti mbwa ana uwezo wa kumuhusia yule bwana. Akamuuliza marehemu kasemaje? Sio mbwa. Akampa jina la mbwa marehemu. Marehemu kasemaje? Akamrudia tena maelezo yake. Yule bwana ikabidi awafukuze wale ambao wamekuja kumuita, akasema mwacheni, ana haki ya kufanya hivyo. Sasa hii muda mwingine kiburi cha pesa tu. Yaani mtu anafika hatua anafanya jambo la ajabu katika maisha yake. Lakini hata wale ambao pia wana fursa ya kumwambia asifanye, muda mwingine inakuwa ni tabu. Sasa kipindi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia una uwezo, tumia uwezo wako kwa ajili ya kipindi ambacho hutokuwa na uwezo. Tumia uwezo wako, itafika siku utakufa. Utamjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kile ambacho amekuruzuku katika mali? Ulitumia vipi wewe? Kuna watu wangapi wahitaji, maisha yao ni magumu, umewasaidia kwa namna gani, kwa kiasi gani? Kwa nini pesa hizo zitumike sehemu hiyo? Kun fi dunya kaannaka gharibun, kuwa duniani kana kwamba mgeni. Sisi tunaishi tofauti, tunaishi duniani kana kwamba tushafika, ndio maana tunajikuta kwamba tunafanya lolote lile na hatuna wasiwasi wote ule.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah.
الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Nachukua fursa hii adhimu kwanza kuihusia nafsi yangu sambamba ni kuhusieni watukufu wa Islam katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani mafanikio ya kweli Allah ameyaweka ndani ya ucha Mungu. Hivyo basi kila mmoja katika sisi akitaka kufanikiwa analazimika avae vazi la ucha Mungu na aishi na vazi hilo, huku akimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ukifika muda wa kuondoka aondoke katika muonekano mazingira ya uchaji Mungu. Allah ajalie mwisho wetu wa mwisho mwema. Watukufu wa Islam, leo mazungumzo yetu ya khutba tutakumbushana maneno ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpatia kama usia na maelekezo mmoja katika wanafunzi wake, masahaba zake, mtoto wa Umar, Abdullahi ibn Umar, ambaye mwenyewe ana hadithi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimshika bega na kisha akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin. Haya ni maneno mafupi sana ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akiyaelekeza kwa shemeji yake, kwa mwanafunzi wake, kwa swabaha wake. Kumbuka kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kuoa mtoto wa Umar bin Khattab. Huyu Abdullah ni mtoto wa Umar bin Khattab. Kwa upande mwingine mwanafunzi wake, sahaba wake, lakini pia shemeji wake. Anampa usia kwamba kun fi dunya kaannaka gharibun, unapoishi katika maisha ya kidunia kuwa kana kwamba wewe ni mgeni. Yafahamika kwamba mtu anapokuwa mgeni, anapoenda sehemu huwa hajisahau kwa watu, sababu yeye pale ni msafiri, kafika mara moja tu kama mgeni eneo lile, baada ya muda atarejea kule alipotoka. Kwa huwa hajisahau, anakaa kwa timing, itafika wakati wake maalumu ataondoka zake. Basi wewe katika maisha ya kidunia ndo tunaambiwa sisi tuwe kana kwamba ni wageni. Mgeni huwa hajiachii kwa wenyeji. Unapoenda kwa watu unakaa kwa nidhamu, kwa kuwa wewe ni mgeni. Na mkimuona mgeni anakaa kwa watu hana nidhamu, ana tatizo, akili zake haziko sawa sawa. Lakini kila mtu ambaye akili iko sawa sawa akienda ugenini anakuwa na heshima zote. Basi nasi ulimwenguni tupo ugenini, hatutakiwi kujisahau. Tuishi kama vile ambavyo mgeni anatakiwa aishi kwa wenyeji wake. Na ikiwa huliwezi hilo, basi au ghabiru sabili, abiru sabili, basi kuwa kama vile mvuka barabara. Mvuka barabara siku zote anapotaka kuvuka anakuwa na tahadhari, huwa anaangalia kulia na kushoto kuhakikisha kwamba ana usalama wa vyombo ambavyo vinatumiwa na vinatumia barabara, ima magari au pikipiki. Anaangalia kulia na kushoto, akishaona kuna usalama basi hanavuka mvuka barabara, lakini hajivukii tu. Basi nawe katika maisha ya kidunia kuwa kama vile mtu ambaye anavuka barabara, kwa maana uishi kwa tahadhari katika maisha ya kidunia. Haya ni maelekezo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameyatoa kwa sahaba wake, kwa mwanafunzi wake. Maelekezo yale ndo tunapewa sisi pia tunapokuwa katika maisha ya kidunia, tuishi kana kwamba wageni au kama vile mvuka barabara anavyovuka barabara. Kwa maana tuwe makini sana Katika maisha ya kidunia, kwa sababu maisha haya si maisha endelevu, ni maisha ambayo yana muda maalumu. Kila mmoja katika sisi hajui muda ambao amepangiwa, lakini kila mmoja katika sisi itafika hatua ataondoka katika ulimwengu huu. Sasa umetumia fursa gani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikupatia katika kukaa katika maisha ya kidunia? Ulitumia vipi hiyo fursa? Je, unaishi kwa tahadhari au unaishi unavyotaka wewe tu? Innama hadhihi alhayatu dunya mata'un, tambueni ya kwamba hakika haya maisha kidunia ni starehe yenye kuondoka kwa muda mfupi sana. Wa innal akhirata hiya darul qarar, akhira ndio nyumba hasa ya mtu kukaa milele huko. Sasa yategemea akhira ukaaji wako milele, utakaa katika mazingira gani? Mazingira ya raha au mazingira ya tabu? Na yote hayo mtu anayatengeneza mwenyewe kabla ya kufa kwake. Kun fi dunya kaannaka gharibun, kuwa duniani kana kwamba ni mgeni, au abiru sabilin, au mvuka barabara. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asr innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani iyyakum ma fihi wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa barakatuhu. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man taba sablallah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Faya ayuha almuslimuna alkiram, usikum maratan thaniya kama usi nafsi bitaqwallah. Utukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba ziada za amani na rahma ziendelee kumiminikia kipenzi chetu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kusieni kwa mara nyingine kwa namna ile ile ambayo naihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, Ibn Umar radhiyallahu anhuma, baada ya kupewa maelezo yale, mafundisho yale na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yeye baada ya kumwelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa na maneno yake anayaongeza akisema kwamba idha amsaita fala tantadhiri sabaha wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa wa khudh min sihatika limaradhika wa min hayatika limautika. Haya ni maneno ambayo Ibn Umar baada ya kuyasikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin, yeye akaongeza maneno namna avyoelewa, anatuambia kwamba idha amsaita, ikitokea Allah kakujalia umeingia wakati wa jioni, fala tantadhiri sabaha, usiwe na matumaini ya kwamba utafika asubuhi. Itumie jioni yako uliyokuwa nayo, huo ndio wakati wako, sio asubuhi. Asubuhi sio ya kwako. Asubuhi wenda ikaja wewe haupo. Kwa unapokuwa umepata bahati kuingia jioni, pambana, itumie vizuri jioni kabla asubuhi haijafika. Wa idha asbahta, na kadhalika pia ukapata bahati ya kuingia wakati wa asubuhi, fala tantadhiri almasaa, usije ukawa na matumaini ya kwamba utafika jioni, kwa sababu hakuna katika sisi hata mmoja ambaye anajua dakika kadhaa mbele kitu gani kitatokea katika maisha yake. Kwa ule muda uliokuwa nao utumie vizuri. Kingine, wa khudh min sihatika limaradhika, natumia nafasi ya afya yako kwa sababu ya kipindi ambacho utakuwa ni mgonjwa, kipindi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kuwa na siha njema, kipindi hiko kitumie vizuri. Itafika hatua wewe utaumwa, kuna baadhi ya majambo utashindwa kuyafanya.
Kipindi una afya njema, yale majambo ambayo yanahitajia afya njema yafanye. Idha habbat rihuka faghtanimha, ikitokea upepo wako umekuvumia upatie faida. Sababu fa inna likulli khafikati sukuna, sababu kila chenye kuvuma inafika hatua kinatulia. Afya uliyokuwa nayo hivi sasa itumie vizuri kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Itafika hatua utaumwa, sababu kudumu hali moja kwa mwanadamu ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani wewe kila siku wewe mzima tu, hapana. Lakini pia wakhudh min hayatika limautika, tumia nafasi, fursa ya uhai wako kwa sababu ya umauti wako. Kipindi ambapo uko hai kitumie vizuri kipindi hicho, itafika siku utaondoka katika maisha haya, kwa sababu maisha ya kidunia ni maisha mafupi sana. Innama hadhihi alhayatu dunya mata'un wa innal akhirata hiya darul qarar. Maisha ya kidunia ni starehe za muda mfupi tu. Itafika hatua starehe zitaondoka, na sisi ambao tuko ndani ya starehe hizo pia tutaondoka. Maisha ya muda mrefu ni yale baada ya kufa kwetu, ambayo yanategemea sisi tuliishi vipi katika maisha yetu. Kwa masikitiko makubwa, baadhi ya watu hawatumii vizuri nafasi zao. Ima nafasi ya afya ambayo Allah kakujalia, nafasi ya uhai ambayo Allah kakujalia, mwingine nafasi ya uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia. Kila nafasi ambayo Allah mtu kamjalia, kuna baadhi ya watu hawatumii vizuri nafasi. Na ndio kuna ile hadithi nyingine, igtanim khamsan qabla khamsin. Tumekataja mambo mengi sana. Pia hata fursa uliokuwa nayo itumie vizuri, itafika hatua utabanwa na majambo, utashindwa kufanya majambo yako mengine. Pia hata hiyo pesa uliokuwa nayo pia itumie vizuri, itafika hatua pesa hautokuwa nayo. Katika maisha ya kidunia isifike hatua mwanadamu akawa kibri katika maisha haya. Kipindi cha nyuma iliwahi kutokea kisa cha bwana mmoja, yeye alipata kufiwa na mbwa wake. Ani mbwa kafa, yeye akasema amefiwa na mbwa. Basi akaandaa shughuli kama vile ambavyo watu wanavyoandaa mtu akishakufa. Kuna baadhi ya watu ile taarifa wakaipata, wakaenda kusema sehemu ambapo inahitajika waseme. Wakafika hatua wakapeleka kesi yao huko. Yule bwana akatoka, alipotoka huko akaenda kule, lengo lake kwenda kutoa adhabu kwa yule ambaye anafanya jambo la kihuni namna hiyo. Kafika pale, yule bwana alikuwa ni tajiri, pesa tena. Yule ambaye kaenda kufatwa kwa ajili ya kwenda kuliangalia jambo na kulizuia, kaja pale na hasira kubwa kweli kweli. Bwana akamtuliza, akamwambia sikiliza bwana, tukae pembeni tuongee. Anamwambia hakika huyu mbwa kabla hajafa alinipa wasia. La kwanza ile kwanza. Yaani mbwa kabla kufa alimpa wasia. Sasa ujiulize, mbwa huwa anaongea na mwanadamu akamwelewa lugha ya mbwa? Lakini anatengeneza mazingira sasa. Huyo mbwa kabla ya kufa alinihusia. Kanihusia nini? Kwamba nikifa niandae maziko yake. Lakini hata yule kiongozi wa eneo letu hili pia nimpatie pesa, na akataje kwa kiwango cha milioni 1. Yule bwana ambaye kafatwa kwa ajili ya kwenda kuliangalia jambo na kwenda kulizuia, akamuuliza marehemu kasemaje? Yaani pia naye kakubali kwamba eti mbwa ana uwezo wa kumuhusia yule bwana. Akamuuliza marehemu kasemaje? Sio mbwa. Akampa jina la mbwa marehemu. Marehemu kasemaje? Akamrudia tena maelezo yake. Yule bwana ikabidi awafukuze wale ambao wamekuja kumuita, akasema mwacheni, ana haki ya kufanya hivyo. Sasa hii muda mwingine kiburi cha pesa tu. Yaani mtu anafika hatua anafanya jambo la ajabu katika maisha yake. Lakini hata wale ambao pia wana fursa ya kumwambia asifanye, muda mwingine inakuwa ni tabu. Sasa kipindi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia una uwezo, tumia uwezo wako kwa ajili ya kipindi ambacho hutokuwa na uwezo. Tumia uwezo wako, itafika siku utakufa. Utamjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kile ambacho amekuruzuku katika mali? Ulitumia vipi wewe? Kuna watu wangapi wahitaji, maisha yao ni magumu, umewasaidia kwa namna gani, kwa kiasi gani? Kwa nini pesa hizo zitumike sehemu hiyo? Kun fi dunya kaannaka gharibun Kuwa duniani kana kwamba mgeni. Sisi tunaishi tofauti, tunaishi duniani kana kwamba tushafika, ndio maana tunajikuta kwamba tunafanya lolote lile na hatuna wasiwasi wote ule. Kumbe maisha ya mwanadamu katika dunia hii aishi kana kwamba yeye mgeni, sio kwake hapa, au aishi kana kwamba ni mtu ambaye anavuka barabara, kwa maana anaishi kwa tahadhari, kwa kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lipi kaamrishwa alifanye alifanye, na lipi kakatazwa aliache aliache. Mwanadamu hatakiwi kuishi anavyotaka yeye katika maisha ya kidunia, sababu ipo siku sote tutaondoka. Kullu man alaiha fan, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mmoja atakufa. Maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kakutunuku katika ulimwengu huu unayatumia vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.